Sawa.
Beme wangu.
Nilikuwa nafanya hesabu na wafanyabiashara wenzangu kwenye kampuni. Hesabu zetu tuliona zinaenda vizuri. Kwa hiyo mwaka huu unaweza kuwa mzuri.
Kwa kweli mume wangu tukamshukuru Mungu. Kwa hali ilivyo ngumu sasa hivi, mimi mwenyewe nimefurahi sana.
Halafu kila siku usiku siku hizi mwanao simuoni kwenye chakula. Halafu unajua tangu asubuhi leo alipochukua gari.
Yaani mimi mume wangu nashindwa kumuelewa huyu mtoto sasa hivi jinsi alivyobadilika. Toka alipoondoka asubuhi, sijamuona mpaka sasa hivi. Sasa namuuliza mdogo wake Chris.
Mimi nikaondoka asubuhi hapa nimemsalimia hajaitikia.
Atakuwa hajaona sasa hivi.
Unajua mama Shaku, wahenga wanasema sikio la mbuzi halisikii mpaka liwe kwenye chungu. Kwa hiyo mwanao atakuja juta wakati utakuwa umeshapita. Haya tunayoyafanya kuwaelekeza kama wazazi wao hawataki.
Mimi simuelewi.
Kila unapomwelekeza ili ajifunze kwa wale ambao wamefanikiwa kwenye maisha, nini wamefanya, taratibu gani wamepitia mpaka kwa hata hayo maendeleo. Amekalia ujinga wa wanawake na kulewa pombe, kitu ambacho hakifai kwa sasa.
Kwa kweli mimi simuelewi shauri yake. Na maisha ndo haya haya.
Na wewe Chris,
Namba.
umeona ujinga anaofanya kaka yako?
Nimeuona baba.
Wanawake, pombe, nafikiria kurudisha shule. Usifanye ujinga kama kaka yako. Yaani amenikosea sana, na hasa kwa leo. Anajua nina shughuli zangu, anajua nina mambo yangu, lakini amekwenda na gari moja kwa moja. Sasa napataga hasira sana mtu akijifikisha kwenye mambo kama haya, hata hamu ya kula tena inanitoka.
Hapa tunaenda kujiandaa. Tunafika watu nyumbani hatukawi na badilisha tu nguo hapo tunatoka tunaenda sehemu za starehe.
Hamna shida mpenzi wangu.
Sitaki upate shida.
Okay. Nakusikiza wewe.
Mbona shangaa sana? Hmm?
Yaani umenifanyia bonge la surprise mpenzi wangu. Sikutegemea kabisa yani. Kunileta nyumbani?
Yeah.
Nimefurahi sana.
Yeah, this is a big surprise. Unajua mtoto mzuri kama wewe, hutaki kupata shida.
Ndio. Yes.
Hutaki upate raha, na ndio maana mama leo nikulete nyumbani ili uweze kuperform vizuri. Usije kuona kama mimi namna gani, unajua?
Mpenzi wangu yani nimefurahi sana, yani nimeenjoy vibaya sana mpenzi wangu.
Usijali. Sasa Nadhani niliyokuambia yote kule yatekeleze, niweke akilini. Jua mimi ni mwanaume.
Ndio baby.
Umenielewa? Mimi ni mwanaume, sitaji upate shida.
Nashukuru sana mpenzi wangu.
Sitaji tena.
Kashahu! Kashahu!
Naam baba.
Ni ujinga gani unafanya? Eh? Ule mwanamke sitaki kumuona na wewe nakuhitaji haraka, haraka sana ndani mara moja. Haraka!
Sawa baba, nakuja.
Baby. Sitaki nini? Nini hiki mpenzi wangu? Umenileta kwenu kuja kunizalilisha, kunitukanisha, kuniaibisha. Sijakuelewa maana yako nini? Sijakusoma kabisa yani.
Hapana, unajua huyu ni mzazi wangu. Huwa ni mkorofi sana, naomba mvumilie.
Sio kwa staili mpenzi wangu. Sasa mimi nilikuwa naomba kitu kimoja tu. Chaguo hilo moja. Kubaki na mimi ndani ya gari au kumfuata wewe mwanajeshi wako. Naomba.
Unajua ni babangu eh? So acha nikamsikilize tu.
Kwa mimi sina mzazi.
Sina maana hiyo. Cha kufanya, wewe chukua hii hapa hela. Afu mambo mengine tutaonana baadaye. Shika hii utapanda gari hapo. Utachukua gari hapo nje utarudi nyumbani.
Sasa mbona haitoshi?
Eh?
Haitoshi.
Wewe panda tu gari, afu mambo mengine.
Baby, pesa umenipa haitoshi. Pesa gani sasa hivi?
Okay, fine.
Nipe bwana wangu. Mimi naenda. Mnyonyi kufanya geti. Nacheka nini?
Siku nyingine sikia hiyo upumbavu wako. Unajua mimi nani?
Mume wangu vipi?
Naomba ukae.
Mimi simekuuliza tu mume wangu.
Naomba ukae.
Aya. Wakubwa.
Shikamoo.
Mama.
Shikamoo.
Kashahu, ni ujinga gani unafanya? Unakuja na mwanamke kwenye gari langu ndani ya nyumba yangu. Eh?
Huyo ni mtu ambaye natarajia kufanya naye biashara hivi karibuni. Kwa hiyo nimekuja naye kwa tunazungumza tu kidogo kwenye gari.
Mimi chizi eh? Mama Kashahu, mwanao amekuja na mwanamke ndani ya gari.
Mwanangu Kashahu. Yaani unasubutu kabisa kumleta ndani humu ndani mwanamke. Umechanganyikiwa siku hizi? Eh.
Inatakiwa Kashahu ujifunze kwa watu ambao wamepata maendeleo, wamefanya taratibu gani mpaka wakapata maendeleo. Sio ujinga ambao umekalia wa wanawake na kulewa pombe, havitakusaidia. Utajuta baadaye.
Nipe funguo za gari yangu. Nimuone mwanao. Twende tufuatane nikakushushe dukani kwako.
Kweli mimi na unajua Blandina mpenzi wangu wewe ni mzuri. Yaani mzuri mpaka mimi naweza kuchanganyikiwa fulani hivi yani.
Kwa nini mpenzi wangu?
Wewe ni mzuri sana.
Nashukuru kwa kunisifia mpenzi wangu. Ni wachache wanaowasikia wapenzi wao.
Ongeza mzigo. Ongeza mzigo hapa. Wewe ni mzuri sana, ni lazima nikusikie. Na tukitoka hapa moja kwa moja mpaka nyumbani kwako. Kweli? Yes.
Cheers. Niambie mpenzi wangu.
Unajua mpenzi wangu mie, kiukweli Blandina, kuna baadhi ya vitu bado vinanichanganya sana. Sana. Unajua nahitaji kuwa ni mtu fulani ambaye nakuwa na jina mjini. Nahitaji kuwa na hela nyingi. Yaani starehe za hivi mimi kwangu nataka ziwe endelevu. Yaani ni endelevu. Sasa kuna msemo mmoja unasema kwamba yeye kotwe kula machaza sio kwamba ameridhika. Na tonye moja la maji haliwezi kumlowanisha nani? Kotwe. Na awezaye kuzima moto kwa mate basi huyo ni chakalamu kweli kweli.
Afu baby na wewe tu mafumbo mafumbo twako tu mimi situelewi kabisa. Ama mafumbo mafumbo leo vidogo vidogo mafumbo. Na mimi nifungulie nijue nini.
Unajua itafika siku moja utaelewa ni nini namaanisha.
Kwa hiyo nibaki najiuliza hivyo hivyo.
Ipo siku utakuja unielewe. Na kuonyesha kama nimepania kabisa kufanya hicho kitu, ipo siku utakifanya na kitakuja kudhihirika live mbele ya macho yako. Wala usiwe na wasiwasi.
Basi sawa mpenzi wangu, mimi siwezi kukubishia kwa sababu ndio umesema hivyo. Mimi siwezi kubisha.
Usiwe na wasiwasi, utaamini siku moja.
Sawa baby.
Yeah. Nadhani
Tumaliza mpenzi wangu. Tumalizie kinywaji chetu tuondoke.
eh?
Tumalizie vinywaji tuondoke hapo. Au tunakesha?
Na nikizidisha hapa itakuwa kazi nikizidisha. Nikizidisha hapa itakuwa kazi.
Ndio. Sawa, kesho saa 3 asubuhi tukutane. Ule mzigo utakuwa umefika hivi. Haya, asante. Haya. Mwanangu Chris, leo mchana nilikuwa naongea na mkuu wa chuo kuhusu ile mipango ya kurudi wewe chuo, na kwa asilimia kubwa tumeweka vizuri, muda wote utarudi chuo.
Baba.
Lakini sasa tatizo kwako mwanangu, nywele hizo nywele.
Baba, kuhusiana na nywele hamna tatizo. Nitatoa tu. Wewe fanya process za kurudi shule, mimi kuhusiana na nywele nitatoa tu. Hamna tatizo babangu.
Ni sawa. Unajua jambo unaposema niondoe tatizo utatoa, unatakiwa ufanye haraka usitoe hizo nywele ili uwe katika maandalizi hayo ya kwamba muda wowote utakwenda chuo.
Shikamoo.
Baba,
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Jambo jingine unalotakiwa kulifanya ni kufanya hesabu ya vifaa vile vinavyohitajika kule chuoni ili niweze kuvikamilisha. Ili ikifika siku ya kuondoka, basi unakuwa tu hakuna tatizo lingine, inabidi uendelee na utaratibu wako wa kuondoka. Sawa?
Sawa baba, ila nilikuwa naomba process hiyo nifanye kesho.
Basi hamna tatizo.
Na nafikiri na nywele naweza nikaziondoa kesho hiyo.
Hamna shida. Wewe Kashahu, kaa hapo.
Na
Naomba unisikilize. Hivi una mpango gani kuhusu maisha yako ya leo na baadaye? Kwa sababu naona mambo yako yanakwenda ndivyo sivyo.
baba, kwani leo unaniuliza maswali kama hayo? Au kwa sababu bado nipo kwako? Kwa nyumba yako nzuri, ina masofa mazuri na TV makubwa. Baba, kwani?
Hapana mwanangu, maana yangu sio hiyo. Maana yangu ni kutaka kujua maisha yako yanaendaje. Hiyo ndio ilikuwa ndio maana yangu ya kuuliza una mpango gani kuhusu maisha yako.
Okay. Wewe baba, wewe unataka mimi nifanye nini?
Mimi nilichokuwa nahitaji, kwa nini msiige mfano wa mdogo wenu Hans na nyinyi mkarudi chuo, mkaenda mkasoma, mkapata elimu ya juu ambayo itawasaidia kwenye maisha yenu wanangu ya baadaye. Kwa nini msifanye hivyo?
Baba, mimi naomba nikuulize swali moja tu hilo. Yaani wote waliofanikiwa wote wenye maisha mazuri wamesoma.
Ni kweli wote hawajasoma, lakini sasa hivi tuko kwenye maisha ya karne ya sayansi na teknolojia, maisha ambayo yanahitaji elimu kwa hali ya juu sana.
Sawa sawa. Mimi mzee, wewe utakuwa umesahau. Baba, wewe umesahau. Baba, mimi si nimesoma mimi. Mpaka kidato cha 4. Natosha. Mambo ya kusoma tena. Please.
Baba, mimi nilikuwa naomba kuhusiana na kaka Kashahu, umpatie mtaji tena kwa mara nyingine, huenda awamu hii atafanya vizuri.
Lakini mara ya kwanza nimempa mtaji mkubwa wa pesa, biashara akamaliza, nikamnunulia gari akaharibu. Sawa, kwa kutoa ushauri, basi nitalifikiria,
Sawa baba, mimi ningependa ufanye hivyo.
nitatamka jibu yeye mwenyewe.
Mimi nashukuru. Wewe nipatie tu mtaji. Tena unipatie mtaji wa haraka. Yaani ninaahidi siku hii. Mimi sitofanya ujinga, napiga kazi siku hii. Samahani, naenda kulala. Yes, kesho.
Umemwona kaka yako huyo, ndio kumpa mtaji. Basi taangalia. Basi mimi niende nikapumzike.
Kazi nzuri kijana. Unajua nini? Yaani unastahili sifa kwa mazoezi ambayo ulionayo.
Kawaida tu, unajua.
Eh? Niambie.
Ah, fresh, naona unataka kujisifia kitu.
Kama kawaida yangu, si unajua tena?
Sio kama naona mpo mnachangamsha damu. Sawa.
Endeleeni kuchangamsha damu kwa sababu tusiharibu kama tulivyoharibu kule Kampala. Sawa?
Haitakuja kutokea tena mkuu.
Sawa sawa vijana. Endeleeni kuchangamsha damu.
Jamani, nimekuja kwa amani.
Okay, wewe ni nani?
Ya, nimekuja tu kwa amani na nini nakaa hapa mjini.
Umefuata nini?
Na shida na mazungumzo na nyinyi.
Sacho.
Mikono juu.
Hana kitu bosi.
Okay, kama nilivyowaambia awali, naitwa Mr. Kashahu, ni mtoto wa Mzee Steven. Tunakaa maeneo ya Mji Mwema. Nimetafuta nyie na shida ya kufanya kazi na nyie.
Sawa, tumekuelewa. Okay, shida gani hiyo?
Okay, mimi nyumbani pale naishi na mzee wangu pamoja na mama na mdogo wangu. So na nachohitaji kutoka kwenu ni kunisaidia kitu kimoja. Mzee wangu ana mali nyingi. Kunahitaji mfike nyumbani pale kuweza kuvamia, alafu mzee mweke chini ya ulinzi. Na muhakikishe na saini mali zote alizonazo ziwe chini yangu. Sijui nitamtoza shilingi ngapi kwa hiyo.
Sisi tumekuelewa vizuri sana. Tunahitaji milioni 10 katika zoezi hilo.
Milioni 10?
Ya.
Milioni 10 ni hela nyingi sana. Na hali tulionayo ni ngumu. Vipi mkanipunguzia kidogo?
Sikiliza kijana. Sisi kawaida yetu katika kazi huwa hatupendi masuala ya ubabaishaji. Na kawaida yetu sisi huwa hatusiti kubadilisha maamuzi. Sawa?
Okay, fine. Milioni 10 nitawapa, lakini naomba ombi moja. Niwape milioni 5 kabla, afu baada ya kazi nitawapa milioni 5.
Okay. Sawa, tumekuelewa.
So cha msingi tutawasiliana. Na hiyo kazi inahitaji mfanye kuanzia kesho. Tuwasiliana, nitawachia namba zangu za simu. Alafu tutakutana kesho ni wapi tukutane ili niweze kupatia huo mzigo wa nusu, afu nusu tutamalizia baadaye. Sawa?
Sawa.
Humu kuna namba zangu na kila kitu. Kwa hiyo mtanitafuta kwenye simu afu tujue tunafanyaje.
Okay.
Wewe nakuja bwana. We baba. Kwa mstaarabu basi. Nyumba za watu hizi. Wewe unafikiri mimi nimekaa kama bendera bwana wewe?
Samahani kijana. Habari yako?
Sijambo.
Ndio. Mzee tumemkuta?
Mzee?
Ndio.
Kwani nyinyi ni kina nani?
Sisi ni wafanyabiashara toka kampuni ya usafirishaji ya jijini Arusha. Sawa, tulikuwa tuna ahadi ya kuweza kukutana naye hapa mzee nyumbani. Je, tumemkuta?
Ah, okay. Karibuni ndani.
Asante.
Karibuni ndani.
Asante sana.
Na huyu dada na yeye mko naye?
Ndio tuko naye.
Salamu kwema.
Ndio kijana.
Basi mimi nafikiri kuhusu mzee, acha niwasemeshe dada wa ndani ndio anaweza kuwa na majibu yote. Kwa sababu nilikuwa nafanya shughuli kule. Queen!
Nakuja.
We Queen!